Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana katika kipindi kingine tena cha tafsiri za ndoto na Maalim Jaafar Mtavassy, kama ilivyo desturi yetu. Baada salam na kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kumtakia ziada rehema mtume wa umma. Leo nitaanza kwa kujibu komenti kama ilivyo desturi. Anasema Maalim, naitwa Zainabu Isa, nimeona kifurushi usingizini, nini maana yake? Kifurushi kina maana gani usingizini? Zainab, sikiliza nikwambie, hiyo ni siri. Ukiona usingizini kana kwamba umepewa mfuko au umepewa kifurushi ndani kina pesa, hiyo ni ishara ya kupewa siri. Sasa ikiwa umeona furushi ambalo umepewa lina pesa nzuri nzuri, fahamu kwamba hicho ulichokiona ni siri nzuri, siri ambayo ina asili ya maneno mazuri au jambo zuri kuliona halafu linataka usiri. Na inaweza ikajulisha pia siri mbaya, kwa sharti tu uone pesa zilizomo ndani yake ni pesa mbaya. Ukiona pesa zilizomo ndani yake ni mbaya, basi fahamu kwamba wewe utapewa siri mbaya kuitunza. Lakini kama ulifungua ilo furushi halafu ukazingatia kwa yakini kabisa, ukagundua kwamba usingizini ulifungua hili furushi, basi wewe utaeneza siri, utafanya umbea, utasema katika jambo ambalo halikutakiwa wewe kusema. Na kama uliona kiriba kile cha kuwekea maji ya kunywa, basi huyo ni kikongwe ambaye atakuwa ni mwaminifu, ambaye watu wanaweka amana zao kwake. Anasema Maalim, naitwa Ibrahim Ali Kisaka. Shekhe, nimeona natoa sadaka, ni nini maana yake? Shekhe, maana ya sadaka ni mpangilio wa mambo. Ukiona katika ndoto unatoa sadaka, fahamu kwamba huo ni mpangilio wa mambo. Lakini inaweza ikajulisha wewe kuwa unajitakasa labda kutokana na kadhia fulani, au unajitakasa kutokana na mambo fulani yaliyopita. Sasa unajizungumza vizuri kwa watu, au unatenda mema ili kuficha kile ambacho umekifanya katika masiku yaliyopita kifutike. Sawa. Lakini ukiona kwamba umetoa sadaka kitu ambacho hakistahili kutolewa sadaka, mfano umetoa sadaka maiti mzoga, umetoa sadaka pombe au chochote kile kitu ambacho sio kizuri, yani hakistahili kutolewa sadaka, unafikiri maana yake itakuwa nini? Haraka sana geuza fikra zako kwenye ile ambalo ninakueleza kwamba wewe haufanyi mambo kwa mpangilio. Wewe haufanyi mambo kwa mpangilio, au inaweza ikajulisha kinyume cha tafsiri ya kwanza. Anasema Sheikh Jaafar, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Juma Kitolang'anya. Shekhe, nimeangushwa na jini, je, hii ina maana gani? Maana ya kuangushwa na jini, Sheikh Juma, wewe unakula riba au unafanya uchawi, moja utakuwa unafanya. Acha kabisa, acha kabisa. Na kama sio kujulisha hayo mawili ambayo ninakueleza, basi fahamu ya kwamba mali yako yote itaporomoka, yaani kile unachokimiliki kitaondokana na wewe kabisa kabisa. Kama ndivyo hufanyi uchawi na hauli riba, basi ninakushauri fanya kafara ya kuchinja haraka sana. Mtafute shekhe akusomee Jalla Jalutul Kubra mara 7 kwa njia iliyoelekezwa na wanazuoni, halafu uchinje. Ni nzuri zaidi baada ya kufunga siku 7 ama siku 3 ukifanya hivyo. Hii itakuepusha na hayo matatizo insha Allahu taala. Anasema Jina lake Makole Msolwa. Shekhe, nimeona vipande vya nyama, je, hii ina maana gani? Shekhe Msolwa, Shekhe Makole Msolwa, nikwambie kitu ndugu yangu, wewe ulitakiwa kunieleza ndoto yako hata katika uhalisia kidogo. Ndoto ya nyama nyama mara nyingi inakuwa na tafsiri pana sana, lakini mimi nikwambie, kwa sababu tu umeniambia ni vipande vipande, ninakujulisha kwamba hiyo ni shari. Hiyo ni shari ambayo ipo karibu sana na wewe, na muda wowote inaweza ikakupata insha Allahu taala na itakung'ang'ania. Hivyo fahamu ya kwamba hiyo ndoto sio ndoto nzuri. Inafaa ndoto hiyo baadhi ya nyakati ukiona inajulishaga maana ya kupongezwa na watu, kwamba wewe utapongezwa na watu katika jambo fulani, au tayari umekushapata sifa nzuri. Inaweza ikajulisha hilo kwa sababu tu ya tabia ya nyama na mlaji. Ukiwa unakula kula nyama kidogo, panakuwa na habari habari kwenye midomo ya watu, inaweza ikajulisha kupongezwa na watu na kadhalika. Kuna watu walikuwa wakijiuliza, wanauliza Maalim MTAVASSY, je, unatumia njia gani kufasiri ndoto? Nilicheka sana jana. Kufasiri ndoto tunatafsiri kwa kitabu. Kitabu tu ndio mwongozo pekee ambao unatufanya sisi kufasiri ndoto vizuri, aidha Qur'ani, Zaburi, Injili ama Taurati. Na katika uhalisia sehemu kubwa ya tafsiri zetu inatoka ndani ya Qur'ani tukufu au mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikamana nasi, karibu sana katika tafsiri nyingine tena za ndoto na Maalim Jaafar MTAVASSY. Karibu kwenye klipu nyingine tena. Barakallahu li walak. Kama hauja subscribe, gusa neno jekundu hapo chini ya video limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Ukiletewa maelezo, gusa maelezo ambayo utaona ni mnasaba na wewe. Karibu sana ili upate tena tafsiri nyingine za ndoto zilizokuwa nzuri na maridhawa.